Mwali, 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 mchawi unatisha.
Aisha.
Abe.
Hodi.
Karibu. Oh, Kigali.
Oh, niambie shoga yangu.
Safi mzima.
Mzima sijui wewe.
Niko poa.
Mimi niko ndoka zangu dukani ila kuna taarifa kidogo niwezisikia nikaona bora kwanza nipite nikuulize. Walikuja Anifa na Fatuma pale nyumbani. Wameniambia kwamba wamelienda kisimani, baada ya kwenda kisimani ghafla ukabadilika, ukawa unaondoka tu ukapotea. Ilikuwaje kwaje?
Anifa na Fatuma.
Ndiyo.
Sio kweli. Kwa sababu mimi muda huo yani wanavyosema hivyo ndio mimi nipishana nao pale. Wao ndo wanapandisha huku juu. Sasa sijajua wao hivyo wanavyosema hivyo wamaanisha nini, labda au labda wanitafutia nini. Sijui, labda ni hao.
Sasa kwa nini unakuja kuniambia hivi sasa? Walikuwa na maana gani? Ah, mama, mimi nataka kujua tu usalama. Kama ikijatokea kitu basi sawa.
Amna, usijali, ila sema walichokifanya kunizushia maneno ya uongo nitawaonesha.
Ha, usifanye kitu chochote kibaya Aisha. Mimi nikuja tu kukuuliza ili kujua usalama wako, kwa sababu ukienda kuambia chochote au kufanya chochote mimi ndo nitaonekana mchonganishi. Kwa sababu upo salama tu basi haina haja kufanya yote hayo.
Basi sawa, usijali rafiki yangu.
Ah, bwana poa, baadaye.
Poa.
Kuna vitendo vya kinyama wanafanya binadamu mpaka unaogopa. Chawino wanga umekisiri bwana, hadi nashindwa simulia. Wengine kudanga madada zetu hawa ndoa zao hukimbia, kana kwamba kuna wanaume kama mabinti, la huku la kule la kule la huku. Mama, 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 mama. Mwali, mwali,
Asante kakaangu.
Aliko na
Oh, dada. Oh. Asante kakaangu.
mimi ambaye la yenyewe ndogo.
Wow.
Oh, dada, hebu nisikize, mimi la yenyewe ndogo.
Kakaangu, lakini si nilikwamba nilimwambia na
Wewe nilikwambia 15,000. Na maana kutoka Kibuta mpaka kufika huku Kibuta, kutoka Chanika mpaka kufika Kibuta ni 10,000 na useme ni shilingi 10,000.
Nilishakwambia kwamba mimi na shilingi 10,000, nikueleza kwamba nipo kwenye matatizo.
Ah, hujanieleza. Nilikwambia 15,000 ukasema twende kaka. Changamoto kweli.
Sawa kakaangu, basi naomba nisamehe.
Aje mnasumbua bwana, na Kenya wewe mapenzi kibao, acheni na mimi.
Vipi hapo? Ah. Nakuona hapo stendi.
Nilikuwa nasubiria wewe.
Ulikuwa unasubiria mimi?
Ndio.
Lakini sijatoa taarifa kwamba nakuja.
Hamna bwana, nilikuwa nimeondoka kwa rafiki yangu ndio nilikuwa naelekea huko. Sasa nilifika hapo ndio nimekuona nikaamua nisubirie.
Wewe tena. Haya, cha kuzurura. Naambia nyumbani wazima.
Ah, nyumbani safi.
mwali, mwali, mwali,
Bwana mwenyekiti, ndo kama ulivyomsikia huyo binti hakuongopa, sababu sisi wenyewe tumeona kwa macho yetu. Mimi macho yangu mawili na wao bwana macho yao manne, huyu mawili na huyu mawili, kwa macho masita. Yule bwana mkata amemlagai huyu binti, amemwambia akachukue pipi nyumbani kwake. Sasa haya, mkata ana duka yule nyumbani kwake mpaka atoe pipi. Ameenda amembaka huyu binti. Yote sisi tumeona mkata, mimi nimemkimbiza mkata hivi na hivi, nia nimkamate mkata, ameruka muogo, amepitia upande wa pili, nimemkosa mkata. Na inavyoonekana mkata ni tabia yake bwana mwenyekiti. Naomba sasa tusaidie hilo bwana mwenyekiti bwana. Muangalie mkata, huyu mkata huyu haipo sawa kabisa, na huenda akawa mchawi mkata kabisa bwana mwenyekiti.
Sasa nyie kwani nyinyi mlimkuta muda gani kwanza akiwa anafanya hicho kitendo?
Ile nakumbuka ilikuwa ni saa 7 kwa sababu sisi tumetoka zetu hivi nyumbani. Mimi inaniuma sana, mimi inaniuma, imeniuma sana kwa sababu huyu kama dada yangu, ndio maana nilimkimbiza kwa uchungu. Ashukuru nimemkosa mkata.
mwali, mwali, mwali.
Dada. Najua hata ushachika tena.
Nini?
Ushachika tena dadangu.
Umejuaje?
Hamna, maana ndo kawaida yako huwa ukaji kwenye ndoa utulie.
Unanichanganya sana. Kwanza nimekukuta stendi unanisubiri. Sasa umeshajua kwamba nimeachika. Kuelewi mdogo wangu. Ni kweli nimeachika.
Kisa nini?
Na imani kama umejua kwamba nimeachika, basi pia sababu ya kuachika unaijua.
Hamna, mimi nimejua kwa sababu ndugu yangu na ni dada yangu. Kwa hiyo lazima nijue matendo yako.
Tuongea nyumbani, twende nyumbani.
Ah, sawa.
Chawino waanga umekisiri bwana, hadi nashindwa simulia. Wengine kudanga, madada zetu hawa ndoa zao hukimbia, kana kwamba kuna
Na vijana nyie watatu wote mmemkosa Mkata na alikuwa ndani anafanya kitendo kama hicho.
Mwenyekiti, Mkata anakimbia.
Eh?
Mkata amepita hivi katika migomba, amepita hivi, ameparanga juka kati kati, amepita hivi kama amepita nguruwe. Mimi nikaenda pale nikagonga kwenye mgomba, nikashindwa kumkimbiza Mkata, ndio nikaishia pale. Mkata mwisho wa siku huko tena ametokomea.
Basi sawa. Mimi nashukuru kwanza kwa kulileta hapa kwa mwenyekiti. Hilo mmetumia jambo la busara sana. Maana mngechukua sheria mkononi, inawezekana hata kesi ingewabadilikia nyewe wenyewe. Umeona bana? Kwa hiyo swala hilo mimi nalishukuru. Mmeniletea mimi kijana nani mwenyekiti wenu. Mimi sasa nitalishughulikia kinaga ubaga ili swala. Nataka tulikomeshe swala hili kama kwa wenye tabia kama za Mkata, au sio vijana wangu?
Kabisa mwenyekiti.
Hili swala mimi nitalishughulikia kabisa, msiwe na wasiwasi. Mizali mmelileta hapa hapa kwa mwenyekiti limefika, mimi nitalishughulikia. Nitatuma askari mgambo, wataenda kumkamata bwana Mkata. Wakishamkamata basi sheria nyingine za kiserikali zitafuata. Inasikitisha sana. Sawa, mimi nimekueleweni vijana.
Mwali, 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 Maya usariti njenje, mtu anakana ndoa yake. Matukio ya ajabu jamaa, umebebeshwa.
Oh, na ndio huo anafagia.
Yaani ndio nitachezea tamu. Hey mama. Mama. Wow.
Wa nini?
Mungu, inaumiza, inasikitisha. Mwone ule pale, mwone ule pale anatapeliwa jamani. Pepo la ngono limeshamili. Maya usariti njenje, mtu anakana ndoa yake. Matukio ya ajabu jamaa. Umebebeshwa mizigo ukapokea mkoba ili uje kuumiza watu. Hilo sio sawa. Mwali, mwali, inakuwa tofauti sana unavyochukwayo. Mkojani, Mkojani wewe, muibu, muibu wewe, dunia hii ogopa sana